Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia? Ni wakati mwingine tena huu hapa tunataka tuzungumzie yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya stori ambayo nataka nikusogezee hapa ni kuhusu MASTAA wetu. Unajua mashabiki ndo majaji wa MASTAA wetu. Kama star akipendeza, mashabiki watasema. Star akivaa asipopendeza, mashabiki watasema. Ikumbukwe jana ulikuwa ni usiku wa Haji Sunday Manara. Kati ya watu ambao wanasemwa kutokuvaa vizuri ni pamoja na AUNTY Ezekiel na Wema Sepetu. Watu wengi hawajapendezwa na walivyovaa Wema Sepetu na AUNTY wa Ezekiel. Jana ulikuwa ni usiku wa Haji Sunday Manara pale Mlimani City, aliongeza mwaka mmoja, kwa hiyo alifanya hafla yake safi kabisa na MASTAA mbalimbali aliwaalika kwenye hafla hiyo akiwemo AUNTY Ezekiel na Wema Sepetu, na walijitokeza kwa kweli, walionyesha ushirikiano wao, lakini mavazi yao mashabiki wao hawajapendezwa nayo. Lakini dada wa taifa na yeye amekuja akawavua nguo kwa kuanika na kuungana na mashabiki na kusema kwamba wawili hawa hawakupendeza kabisa, ni kama walikurupushwa. Lakini hebu tuende tukanukuu aliyozungumzia nini issue hii baada tu ya wawili hawa kuonekana wakiwa wamevalia nguo zao safi kabisa. Mimi naweza nikasema safi, lakini mashabiki zao du hawajapendezwa nazo. Huyu hapa alikuja akasema hivi, Wema na AUNTY Ezekiel walivyovaa sasa, akaweka emoji za kucheka. Jamani, watu kama walikurupushwa wakafata nguo kwa fundi Juma haraka haraka bila kuziangalia. Wema gauni kama ya kipaimara. Oh, Wema gauni kama ya kipaimara jamani, njoo kwa AUNTY sasa, ile shape ya Insta haipo. Akaweka emoji za kucheka. Oh, shape yake ile ya Insta maskini haipo. Akaendelea kwa kusema hivi, kitambi kipo mbele kama kuna mdogo wake Nono. Oh, kitambi kipo mbele kama kuna mdogo wake Nono. Wapiga hizi picha sasa, naye ni kama kawakomesha. Ngojeni sasa picha zao wakiziposti watakavyokuwa wameeditiwa kama malaika. Akaweka emoji za kucheka. Oh, picha zao sasa wazipeleke kwa edit ambaye huwa anaeditia, wataeditiwa kama malaika. Eti kitambi kipo mbele kama kuna mdogo wake Nono, yani kama ana ujauzito. Lakini wadau na wenyewe wameendelea kuzungumzia issue hii kuwa wawili hawa kwenye hafla hii ya kakao kipenzi kabisa ambaye ni Haji Sunday Manara hawajatokelezea. Wamekuwa wakitokelezea sana kwenye hafla zingine mpaka mashabiki wanasema oh, okay, hii sasa wamependeza. Lakini kwenye hii imekuwa ni tofauti, japo wameonyesha ushirikiano mkubwa sana kwa kakao Haji Sunday Manara. Japo AUNTY Ezekiel alikuwa wa kwanza kwenda kumtunza pale mbele, lakini Wema Sepetu akasema na mimi nipo nyuma yako dada, akaenda naye kumtunza. Lakini wadau mbalimbali, hebu twende tukasome komenti za wadau mbalimbali wamezungumzia nini vaji hii ya Wema Sepetu na AUNTY Ezekiel. Huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa, na kusiandika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Huyu alisema hivi, kumbe nguo ya AUNTY ni orange na sio red kama kwenye peji yake ya Insta. Oh. Ukiangalia picha ambayo nimekusogezea hapo na picha ya kwenye Insta story yake du, ni vitu viwili tofauti. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Wema viwiko vidole mkono umekomaa huko kichwani, sijui alitaka atengeneze staili gani ya Kichina. Gauni sasa, akaweka emoji za kumnyoshea mikono, akaweka emoji za kucheka. Safari hii Wema, hapana. AUNTY sasa kwenye peji yake picha imeeditiwa hipsi zimezidi tumbo kama sio yeye. Oh, kwenye peji yake AUNTY picha imeeditiwa imezidi tumbo kama sio yeye, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu mwingine naye aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, Wema hiyo nguo utasema mwanakamati wa Bukombe. Oh, Wema hiyo nguo utasema mwanakamati wa Bukombe. Bukombe hii ambayo anatoka mbunge Doto. Oh, Doto Biteko au ni Bukombe gani jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, uwi Huyo sio AUNTY wewe, uwi huyo sio AUNTY. Oh, mashabiki mnaanza kukataa MASTAA wenu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, faida za surgery za rahisi, hiki kitambi na chenyewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hivi hawa mabibi wenzetu wana miaka mingapi? Maana uzee wao na sisi hatuko mbali. Oh, akaweka emoji za kucheka. Mabibi hawa umri wao, miaka yao, wana umri gani jamani? Mwendo umeumaliza, mwendo umeumaliza. Nani kaona kiwiko cha Wema jamani, kwa fundi Michael bana. Oh, kwa fundi Michael. Wema wewe, Wema wewe. Oh, lakini nguo ya AUNTY kaedit picha mpaka imekuwa red, kumbe ilikuwa ni orange. Oh, nguo ya AUNTY kaedit picha mpaka imekuwa red, kumbe ilikuwa ni orange. Lakini hawa madada watafika mbinguni wamechoka sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Wema moka kama ndogo vile, kavikunja balaa, eh? Vidole kavikunja balaa balaa. Bora AUNTY Wema hii gauni hapana jamani, bora AUNTY Wema kwa hii gauni hapana jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ila Pimbi anapenda kusimamia Michael Aise, ila Pimbi anampenda kumsimamia Michael Aise. Wadau wanaendelea kuweka komenti zao na sisi tunazipitia kama ifuatavyo. Aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, yani nimeona hii picha macho yameenda straight kwenye tumbo la AUNTY nikazani ana mimba. Oh, ila na mimba na yenyewe ni baraka jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Wema mikono imekomaa hii kama na miaka 40 kama mimi hapa. Akaweka emoji za kucheka. Hata Mange mikono haijakomaa namna vile. Hivi ameota inaotaje sugu mikononi? Hivi anaotaje sugu mikononi jamani? Oh, unaotaje sugu mikononi maskini. Lakini hapa dada yetu, du, ulikurupushwa nini ulikuwa hujajiandaa jamani? Dada yetu mlikurupushwa nini mlikuwa mjajiandaa? Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Nadhani umetazama picha hizo, na sisi ndo huwa majaji. Mashabiki ndo huwa majaji wa MASTAA wao. Kama umezingua, sisi tunakuambia hapo umezingua. Kama hujazingua, sisi tunakuambia hapa it is okay. Uko fresh, umependeza. Lakini kama hujapendeza, watu wanakunanga na kukwambia du, kama hiyo hapa Wema Sepetu anaambiwaje, gauni kama anaenda kupokea kipaimara. Du, andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupata udaku na umbea wa moto.